Haleluya. Chukua daftari lako sasa. Leo tuna ibada fupi sana hapa kanisani. Wangapi mmeandaa pilau huko nyumbani? Wangapi mmeandaa pilau? Hamjaandaa pilau? Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ya ajabu sana. Siku ambayo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku ya ajabu sana na Mungu anakwenda kukutana maisha yetu. Haleluya. Leo ni siku ya kihistoria sana. Ni siku ya kumbukumbu ya, hebu nipunguzie base. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kumbukumbu ya Bwana Yesu. Iacha hapo hapo. Haleluya. Ni siku ya kumbukumbu ya kihistoria, kwa hiyo Mungu anakwenda kugusa maisha yako. Haleluya. Ile midi ile ipande juu kidogo. Ile nyembamba zaidi. Haleluya. Iache hapo hapo. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 12 kuanzia mstari wa kwanza pale. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 12, kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza pale.
Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu na katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, ya wanadamu na ya wanyama. Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
Amen. Amen. Sasa unaposoma Biblia, when you read the Bible, today is Easter day.
Soma Biblia. Leo ni siku ya Pasaka.
The meaning of Easter
Maana ya Pasaka kutoka kwenye Biblia
from the Bible, it is derived from the Hebrew words Pascha.
ina
Neno Pasaka limetokana neno la Kiebrania linaloitwa Pasaka. Sema Pasaka. Leo ni Pasaka, eh? Leo ni Pasaka. Neno Pasaka limetokea wapi? Limetokea wapi neno Pasaka? Pasaka imetokea wapi? Hii ni sikukuu ambayo imekuwepo miaka mingi sana iliyopita. Tangu enzi za wazee wetu wakina Musa walikuwa na hii sikukuu inaitwa Pasaka. Ndio tunaipata hapa habari hiyo kwenye kitabu cha Kutoka 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Sasa neno Pasaka au wanaita wazungu Easter ni neno la Kiebrania linaitwa Pasaka. Mwambie mwenzako Pasaka. Neno Pasaka maana yake ukirudi sasa kwenye tafasiri maana yake ni passing over. Mwambie mwenzako passing over. Limetokea hapa. Mungu akamwambia mtachinja sadaka, mtachinja wanyama, alafu mtachukua damu mtaiweka juu ya milango yenu. Alafu baadaye atapita malaika. Akipita malaika akakuta kwenye mlango wako kuna alama ya damu, atavuka nyumba yako. Alituma malaika ili kuangamiza. Tunafahamu wakati wa Farao watu wazaliwa wa kwanza wa Misri waliuawa, si tunafahamu wote. Kusoma hapo Kutoka 12:1 kuendelea utaona. Sasa ilikuwaje? Mungu akatoa maelekezo, akaambia mtachukua damu mtapaka kwenye milango yenu. Baadaye atakuja malaika. Huyu malaika atakapokuja usiku, akikuta umeweka damu kwenye mlango wako, atauvuka. Ndiyo maana ya neno Pasaka, pass over. Ata pass over. Kwa hiyo itakuwa sikukuu yenu ya kukumbukwa ya kupasi over. Maana yake malaika akikuta kwenye nyumba yako kuna damu, atapasi over. Maana yake kupasi over, maana yake kuruka. Haleluya. Ndio maana nini? Pass over. Pita juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija kitabu cha Mathayo 26, the book of Matthew 26 from verse 1 up to verse 2.
Kitabu cha Mathayo sura 26.
Kitabu cha Mathayo 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe.
Sasa ukiangalia Biblia, ile siku ambayo wale watu wa Israeli walichinja kondoo wakaweka damu kama agano, baadaye malaika akavuka, ndio siku hiyo ambayo Yesu alikuja akauawa. Haleluya! Ndio siku ambayo kilichotokea kipindi kile, kumbe ulikuwa nabii wa Yesu. Haleluya! Kwa hiyo wakati wana Israeli wanachinja kondoo, wanaweka damu, ilikuwa ni unabii wa kuja Yesu. Kwa Yesu na yeye akaja vile vile akamwaga damu yake ili sisi tuvuke. Mwambie mwenzako leo navuka kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo neno Pasaka maana yake ni kuvuka. Kipindi kile alivuka kwa damu ya wanyama, Agano Jipya tumevuka kwa damu ya Yesu. Wangapi mnavuka leo? Sasa leo ni siku ya kuvuka. Mwambie mwenzako today is a passing over day. Nataka tujifunze somo la ajabu sana, linasema Madhabahu ya damu ya Yesu. Kwa sababu leo ni siku ya kuvuka, tunavuka kwa ajili ya damu ya Yesu. Nataka tujifunze somo la ajabu sana, anasema madhabahu ya damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Altar of the blood of Jesus.
Ya Yesu.
So what is an altar?
Madhabahu ni nini?
Tunajifunza somo nasema madhabahu ya damu ya Yesu. Nini maana ya madhabahu? Nini maana ya madhabahu? What is an altar?
Nini maana ya madhabahu?
Altar is a spiritual airport.
Madhabahu ni sehemu ya kiroho,
Is a spiritual airport.
Ni kituo cha kiroho.
Madhabahu ni uwanja ambao roho huwa zinatua, zinaingia na roho zinatoka. Tunasema altar is a spiritual port whereby spirit landing and spirit taking off. Kwa hiyo madhabahu, maana ya kwanza madhabahu ni nini? Tumekuwa tunasikiliza watumishi wengi wanafundisha madhabahu. Unajua kuna baadhi ya mafundisho yamekosekana kwenye kanisa, ambayo mafundisho haya yamekuwa yafundishwi na watu wengi. Mafundisho yamepotea makanisani. Na kwa kufundisha hili somo la madhabahu, naomba upay attention.
Uwe makini.
Hallelujah. I'm not here for talking talking.
Siko hapa kwa ajili ya kuongea ongea.
I want to reveal a mystery.
Ninahitaji kudhihirisha huduma.
Nataka niwaambie siri ya ajabu. Hallelujah. Kwa hiyo nini maana ya madhabahu? Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni kama uwanja ambao unaruhusu roho kuingia na roho kutoka. Hiyo ni maana ya kwanza madhabahu. Madhabahu ni kama uwanja ambao unaruhusu roho kuingia na roho kutoka. Kama vile unavyoona airport ya ndege, ndege zinaingia, ndege zinatoka. Pia hiyo ni maana ya madhabahu. Maana pili ya madhabahu, an altar is a place whereby covenant are established.
Madhabahu ni mahali ambapo
Ni sehemu ambayo maagano huwa yanaanzishwa au yanatengenezwa. Maana ya pili ya madhabahu, nini maana ya madhabahu? Tumekuwa tusikia wachungaji anazungumza kwa habari ya madhabahu, manabii wanaongea kwa habari ya madhabahu, mitume anaongea kwa nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni sehemu ambayo maagano yanafanyika au maagano yanatengenezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mlishafanya maagano? Wengine mlishaenda kutambika kwenye babu zenu, kwenye kaburi za babu zenu, pale mlitengeneza madhabahu. Haleluya. Altar is a place whereby humanity meet divinity. Ni sehemu ambayo utu unakutana na uungu, inaitwa pia madhabahu. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya madhabahu, ni neno kubwa sana ambalo hakuna muda wa kulitosha kulidadafua. Tunapozungumza kwa habari ya madhabahu ni mambo mazito sana, na hii ni siri ambayo imepotea kwenye kanisa, na kwa waamini wa Yesu wamepoteza siri hii. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nifundishe siri. Sikiliza. Madhabahu ndiyo maisha ya mtu. Tafasiri nyingine ya madhabahu, madhabahu ni sehemu ambayo inatengeneza hatima za watu. An altar is a place whereby destiny are created. Ni sehemu ambayo inatengeneza hatima za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize.
Maisha ya watu, maisha yetu sisi yapo kwenye ulimwengu wa pili. Maisha yetu sisi yapo kwenye ulimwengu wa pili. Tikise mwenzako hapo, mwambie maisha yako yapo kwenye ulimwengu wa pili. Ulimwengu huu wa mwili, haya ni matokeo. Mtu mmoja akasema, if you do not understand the secret of altar, you live on the earth but you live nowhere. Akasema usipofahamu siri za madhabahu utaishi unaishi duniani, lakini kumbe hauishi popote. Utaishi unatembea duniani, lakini kumbe hautembei popote. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo madhabahu ni nini? Nisikilize, hii itakusaidia sana kwenye maisha yako. Kama mtu unaishi duniani, haijalishi unamwamini Yesu au haumwamini, sikiliza, hii itakusaidia sana. Haijalishi umesikia maneno mangapi juu ya madhabahu, sikiliza hii vizuri. Usipotambua madhabahu kwenye hii dunia huwezi kwenda popote. Trust me or not. If you don't understand about the knowledge of altar,
Kama hauelewi kuhusu madhabahu, hautakwenda mahali.
you will go nowhere. Hallelujah. Hasa nyinyi ambao bado ni vijana, listen to me very careful.
Sikilizeni kwa makini.
Kama mnataka tufike mbali, kama nataka tutengeneze historia duniani, lazima tufahamu siri za kiroho. Na moja kati ya siri ya ajabu ndio hii siri tunajifunza leo, inaitwa madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo madhabahu ndio sehemu ambayo huwa inatengeneza hatima za watu. Kwa hiyo kama wewe unakwenda kutambikia maiti, hatima yako unaitengeneza kwa maiti. Tutaangalia baadaye, madhabahu ni nyingi. Tutaangalia baadaye aina za madhabahu. Hata hizi dini madhabahu. Ndio maana tutajifunza madhabahu ya damu ya Yesu. Unaposema mimi ni Muislamu, maana yake madhabahu yako wewe ni ya Kiislamu. Unaposema mimi ni Mbuza, maana yake madhabahu yako wewe ni ya Kibuza. Sasa lazima ifahamu madhabahu hiyo ambayo wewe umeweka roho yako, kwa sababu maisha yetu sisi ni roho. Tikise mwenzako mwambie our life is a spiritual.
Ni kiroho.
Kwa hiyo sisi ili tufike tunapotaka kwenda, lazima tupate madhabahu ambayo itatufikisha mahali tunapokwenda. Wewe utakapoamini kwamba Uislamu dini bora, maana yake umeamua kuiweka hatima yako kwenye Uislamu. Hiyo ndio itakayoamua maisha yako ya kesho. Haleluya. Tuangalie kidogo kabla tujaenda mbali aina za madhabahu. Nafundisha haraka maana tuna muda mfupi. Kuna aina nyingi za madhabahu, mimi nitataja baadhi tu ambazo nitajaliwa kuzitaja. Namba moja, madhabahu inaweza kuwa mtu. Madhabahu inaweza kuwa mtu. Haleluya. Madhabahu inaweza kuwa nini? Kuwa mtu. Okay? Kwa nini leo ukija unauma na kuwekea mkono unapona? Maana yake mwili wangu ni point of connection kati ya mimi, kati ya wewe na Mungu. Maana yake mimi ni madhabahu. Ili nikukutanishe na Mungu, unakutana na mimi, alafu mimi nakukutanisha na wapi? So I'm the point of contact between you and your God. Unapokwenda kwa mganga, yeye ni madhabahu. Yule mganga ni madhabahu yako. Anakuunganisha wewe na mizimu ya kwao. Anakuunganisha wewe na majini mahaba. Anakuunganisha wewe na majini makata. Maana unapokwenda kwa mganga kutafuta dawa, yule mganga mwenyewe ni madhabahu. Kwa hiyo maana ya kwanza Inaweza kuwa ni mtu. Mtu anaweza kuwa ni madhabahu. Maanake mtu kwa lugha nyepesi anaweza kuwa ni sehemu ya kukutanisha wewe na Mungu. Anaweza kuwa ni sehemu ya kukutanisha wewe na Roho. Haleluya. Kwa hiyo maana kwanza madhabahu ni mtu. Maana pili ya madhabahu inaweza kuwa sehemu, mahala fulani. Okay? For instance, this is an altar.
Mfano hii ni madhabahu.
Lakini ni sehemu. Ni sehemu tu tumetandika mikeka, mwanzo tulikuwa tumeweka mikeka pale. Tukahamisha tukasema, nikamwambia binti yangu chota udongo pale mwagie hapa. Kwa hiyo tunahamisha madhabahu ile tunahamishia hapa. Tukienda kule juu kwetu kule Umirahinga sijui tunachota udongo tunapeleka kule. Kwa hiyo tunahamia wapi? Kule. Haleluya. Leo tukienda Tanga tunachota udongo tunapeleka Tanga, tunahamishia madhabahu Tanga. Kwa hiyo ardhi sehemu inaweza kuwa ni madhabahu. Kwa hiyo hii ni madhabahu. Haleluya. This is an altar. And when you kneel down here and you pray, you receive the answer because you bow down before the altar. Haleluya. Kwa hiyo hii ni madhabahu. Mimi ni madhabahu, hii ni madhabahu. Kwa hiyo maana pili ya madhabahu inaweza kuwa mahala. Okay? Ulishawahi kupita sehemu unakuta njia panda wamepasua mayai. That is an altar. Unakuta njia panda wamepasua nini? Mayai, wameweka vitu vyao pale, wamepasua vitu nazi wameweka pale. Hiyo tayari ni madhabahu. Na ukipita pale maisha yako yanaharibika. Kwa hiyo madhabahu inaweza kuwa ni sehemu. Hallelujah. Are you with me?
Pamoja na mimi.
If you are with me, shout hallelujah.
Kama uko pamoja na mimi sema haleluya.
I don't know if somebody understands this.
Sidhani kama kuna mtu anaelewa hiki.
Hallelujah. Kwa hiyo madhabahu inaweza kuwa ni eneo. Ndio maana nikamwambia wapendwa, je, tengenezeni madhabahu ndani kwenu. Andaa sehemu yako safi, fagie vizuri, tandika kapeti, sema kuanzia leo napaweka mahali hapa panakuwa wakfu, hii ni madhabahu yangu. Nikimwomba Mungu atanisikia hapa. Ila hujafanya bado. Chumbani mwako hauna madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Madhabahu inaweza ikawa maneno unayotamka, maneno. Biblia inasema you are caught by the word of your mouth. Inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Madhabahu inaweza kuwa ni maneno yako. Inaweza kuwa ni maneno yako. Hivi mnajua maombi ni madhabahu eh? Tunaanza kuomba rapasarababasoko rimamasakarabamasaka rikanamamasotoromasaka ripasakarabakasa. Ninajenga madhabahu. Madhabahu inaweza kuwa ni maneno. Madhabahu yanaweza kuwa ni maneno. Ndio maana ukiwa umeokoka sio kila maneno ya kuongea. Tumesema hivi, madhabahu, maana nyingine madhabahu, altar is a covenant
Madhabahu ni agano
that is done between two sides.
ambalo linafanyika kati ya pande mbili.
Hallelujah. Unaweza ukafanya agano kupitia maneno. Wengine, okay, nimekuwa naombea watu mara nyingi hapa. Kuna wengine mmefungwa maisha yenu kwa sababu ya maneno mliowahi kuongea au mliowahi kutamkiwa na watu. Hallelujah. Ninapokuambia hivi, ninakubariki, nimekufungua, umepona, ninajenga madhabahu kwako ya uponyaji. Ukisoma Biblia, Mungu alivyotaka afanye agano na mtu, alitumia maneno. Aliongea na mtu akasema nitakubariki, nitakufanya nini. Yale maneno ile kwenye ulimwengu wa roho ni madhabahu, itakuwa inaongea. Kwa hiyo maana nyingine madhabahu yanaweza kuwa maneno. Kuna somo nalifundisha siku moja inaitwa The Altar of Prayer, madhabahu ya maombi. Maombi unayoomba kila siku inakuwa ni madhabahu unatengeneza. Okay? Iko namna hii. Niongee na watumishi wanaotaka kumtumikia Mungu. Unavyoona naombea watu wanapona. Kinachowaponya watu Ni madhabahu niliyoijenga. Madhabahu ipi niliyoijenga? Niliyoijenga kutumia maneno yangu, kupitia maombi. Ninapokuombea unapona, nguvu haitoki mbinguni. Nisikilize. Ingekuwa inatoka mbinguni, mchungaji wako angekuombea ungepona. Haleluya. Hiyo nguvu inatoka kwenye madhabahu yangu. Wakati mimi nikiwa chumbani naomba, naijaza madhabahu yangu. Napokuja nakwambia umepona kisukari kuanzia leo, hiyo nguvu haitoki mbinguni, inatoka kwenye madhabahu yangu niliyojenga. Ah, hujanielewa bado. Ingekuwa hivyo Mungu angekuponya chumbani mwako. Mungu angekutana wewe chumbani mwako. Angekutana wewe Roman Katoliki. Sio kama Yesu hayupo, Yesu yupo. Ila ili Yesu atokee, lazima yupo point of contact. Lazima yupo madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wenzako unaelewa? Wale ambao ni watumishi tunatamani tufike mbali. Lazima you have to build an altar of prayer.
Unatakiwa kujenga madhabahu ya maombi.
Hallelujah. Sio from nowhere tu. Hallelujah. Sio from nowhere tu. Unaenda unajiita mimi nabii. Ninatabiri. Unajua wewe kutabiri vizuri? Mimi ni nabii. You have to build an altar.
Unatakiwa kujenga madhabahu.
Hallelujah. Hautokei tu from nowhere unafanya vitu. Nothing happen immediately.
Hakuna kinachotokea.
Hallelujah. Hakuna kinachotokea kwa dharura. Kila kitu tunachokiona duniani kimetengenezwa. Kwa mwambia mwanangu mmoja, nikamwambia unavyoniona leo niko hapa nimesimama nahubiri, nimeokoka mwaka 2004. Kwa hiyo hapa nipo na experience ya miaka 19 kwenye wokovu. Tena sio wokovu wa ajabu ajabu. Nimekaa makanisa ya kinabii hizi miaka 19. So I know what I'm talking.
Ninafahamu ninachokiongea.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You have to build an altar.
Jenga madhabahu.
Unaposema nataka kumtumikia Mungu, ili umtumikie Mungu vizuri, lazima ujenge madhabahu ya maombi. Hayo maombi baadaye yatakuokoa huko mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine mnakuja kwenye maombi mnaombea, lakini baadaye matatizo yanarudi. Kwa sababu gani? Hamjajijengea madhabahu za maombi. Wangapi mna madhabahu za maombi hapa? Kinyamkela angekuingia kweli. Hauna moto wa kutosha. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mto huenda sehemu isiyo na maji. Baadaye husema nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Baadaye akirudi akuta nyumba yake imesafishwa na kupambwa, anarudi anakaa. Kumbe unavyoombewa, ninavyokuombea leo, pokea muujiza na kujazia moto na kujengea madhabahu niliyojenga maisha yangu miaka yote. Asio madhabahu usipoiendeleza, hiyo madhabahu baadaye inakufa, majini yanarudi tena. Ndio maana mtu anaombewa baadaye tatizo linarudi. Shida sio narudi, yeye hajajengea madhabahu ya maombi. Sema kuanzia leo nakuwa mwombaji wa ajabu kwa jina la Yesu. Sema nakuwa mwombaji, nakuwa mwombaji, nakuwa mwombaji. Ah, you don't understand what I'm talking here.
Leo ninachokiongea hapa.
Hallelujah. Ukielewa vitu hivi mwana Mungu, listen to me very carefully.
Nisikilizeni kwa makini.
You won't be with me forever.
Huwezi kuwa na mimi daima.
I won't walk with you forever.
Na sitaongea na wewe
But understand this secret I'm telling to you now.
Elewa ninachokiongea na wewe sasa hivi.
This is more than a prophecy.
Hiki ni zaidi ya unabii.
This is more than laying on hands to you.
Hii ni zaidi ya kukuwekea mkono juu.
So, let us go together.
Kwa hiyo tuwe pamoja.
Hallelujah. Kwa hiyo ukifahamu kuna siri ukizifahamu, shetani hawezi kukutesa kabisa. Kuna siri ukizielewa, shetani hawezi kukusumbua. Hata kama kukusumbua atakuchokoza tu kidogo, alafu tamtwanga atakaa kimya. Haleluya. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio unateswa tu mara Kibwengo, mara Kinyamkela, mara Sharifu wanakutesa kwa sababu kuna siri bado hujazifahamu. Nisikilize. Kuna wapendwa hawajanielewa. Leo mimi naweza kunitumia jini likaniingia.
Huwezi kutumia jini likaniingia, kwa sababu kuna vitu navifahamu. Kwenye ulimwengu wa roho, your authority depends on what you know.
Mamlaka yako inatokana na unachokifahamu.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka ulionayo inategemea na unaelewa kitu gani. Kama unaelewa kidogo, utakuwa na mamlaka ndogo. Ukielewa sana, mamlaka inakuwa kubwa. Ndio maana mimi muda mwingi natumia kujifunza. Ukinikuta nimekaa na simu yangu muda wote nasoma. Cha kushangaza, wengine natumia simu kuangalia upuuzi na ujinga. Wengine wanatumia simu kuangalia ngono. Wengine wanatumia simu kuangalia umbea usiokusaidia maisha yako. Hallelujah. Remember, what you feel in your mind, that's the way you are going to be.
Unachokijaza kwenye akili yako ndicho utakachokimiliki.
Hallelujah. Kwa hiyo ni mpendwa kaokoka, akishika simu yake kuangalia upuuzi tu. Mara sio Diamond Platnumz, sio kamwacha nani? Sijui katafuta mchumba mwingine. Wewe mwenyewe mchumba hata huna, wachumba damu na kuhusu nini? Eti we binti. Wanakuhusu nini? Is that make sense to you?
Akilini
Eti wapendwa. Okay? Leo Manchester akifunga goli, mimi inanihusu nini? Inaniongezea nini kwanza? Inanisaidia nini kwa mfano? Umbea sijui msanii ukamtukana huyu, inanihusu mimi nini? I have very short time to live.
Nina muda mfupi sana kuishi.
Ndio maana Biblia inasema tumieni muda vizuri. Hallelujah. I don't have time for looking for diamond.
Kumwangalia Diamond.
Hallelujah. Okay, kuangalia vitu kama hivyo sio dhambi, nisikilize vizuri. Wala kuangalia mpira sio nini? Sio dhambi. Ila shida ni moja, kile unachojaza akili yako ndivyo maisha yako yanakuwa. Akili ya mtu ni kama karatasi jeupe. Nisikilize vizuri. Akili ya mtu ni kama karatasi jeupe. Unachokiandika ndio kinakuwa maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana wewe mtu ambaye umemaanisha maisha duniani, sio kila jambo la kusikiliza. Kitu Mungu alichonisaidia mimi, sifuatiliaji mambo, matukio sio nihusu. Haleluya. Kwa hiyo kijana, kuangalia mpira sio dhambi. That is due to my perspective, kutokana na mitazamo yangu. Because in the Bible nowhere mentioned about football.
Kwa sababu kwenye
I'm talking due to my experience.
ninaongea kutokana na uzoefu wangu.
Kuangalia mpira sio dhambi. Due to, hata ukisoma Biblia mnasema aliongea Paulo akasema sio Mungu ila mimi Paulo. Haleluya. Mimi Paulo ushauri wangu. Kwa hiyo hapa naongea mimi Malaki ushauri wangu, kuangalia mpira sio dhambi, ila unaingiza nini akilini mwako? Kumbuka vile vitu vinavyotengeneza akili yako ndio vinaumba maisha yako. Ukikuta mtu mtoto anazungumza jambo fulani, ndio anakuwa maisha yake. Ukikuta mtu mtoto anazungumza ujinga tu, ujinga tu, maisha yake yanakuwa ujinga pia. Kwa hiyo ndio maana Wakristo lazima tuangalie tunaingiza nini. Ndio maana siku nikamwambia hata hizi nyimbo hizi tunazosikiliza, sijasema mimi kusikiliza hizo nyimbo ni dhambi. I don't know about that.
Kuhusu hilo.
Lakini nachokijua mimi nikikaa sasa hivi nikasikiliza nyimbo ya sijui nani nani anafuta mabange, mwingine anasifia pombe sijui, mwingine anasifia nini, anasifia mwanamke sijui kwenye ukoje, kuna binti anacheza uchi pale. Mimi najaza nini kwenye akili? Najaza nini? Nikitoka sinaanza kutafuta girlfriend mwingine, si ndio hivyo? Kwa sababu mambo unayoangalia muda mrefu ndio yanatengeneza maisha yako. Tengeneza leo tabia, anza kufuatilia watu waliofanikiwa. Utashangaa ufahamu wako unaanza kubadilika. Chukua hiyo simu yako, anza kufuatilia historia za watu waliofanikiwa. Soma historia zao, anza kuwasikiliza. Wanaongea wanaficha siri nyingi. Tafuta hao kina model, wasikilize. Wanaongea mambo gani? Wanazungumza vitu gani? Wanawaza nini? Tafuta vitabu mbalimbali za watu waliofanikiwa, visikilize usiku na mchana. Utashangaa uwezo wako kufikiri unaanza kubadilika. Unaanza kuona tofauti na watu wengine.
Na alivyovisikia. Haleluya. Mtu anaona kutokana na alivyovifanya nini? Visikia. Ndio maana tajiri mmoja akasema hivi, Warren Buffett akasema watu maskini sio kwa sababu ni maskini. Akasema unavyoona watu wanakuwa watoto wa matajiri wanakuwa matajiri na watoto wa maskini wanakuwa maskini, sababu ni moja. Mtoto wa tajiri anavyozaliwa anaaminishwa utajiri. Anaaminishwa kuwa unaweza fanya nini? Kutajirika. Kwa hiyo ufahamu wake una focus kwamba mimi nitakuwa nani? Nitakuwa tajiri. Na mtoto wa maskini akizaliwa anaaminishwa kwamba yeye amezaliwa kuwa nani? Kuwa maskini. Mama yake alizaliwa nyumbani na miaka 16, naye na miaka 17 anazalia nyumbani. Kwa nini? Alichokikuta kimemwathiri akili yake. Mdogo wake naye anazalia nyumbani na miaka 17. Mdogo wao wa mwisho anazalia nyumbani na miaka 15. Kwa nini? Walioyakuta ndio yamefidi akili zao. I wish somebody could get this. Hallelujah. Ndio maana ukiwa umeokoka kuna vitu sio vya kuangalia. Kuna vitu sio vya kusikiliza, kwa sababu vinakuchafua akili. Ukiingia kwenye maombi unaona bangi ya Harmonize inapuliza. So it that makes sense.
Huyo anaingia akilini kweli?
Baada ya kuona malaika unaona bangi. Haleluya. Nilikuwa namsikia nabii mmoja, nisikilize nyinyi mnataka mwe watumishi. Akanafundisha, nilikuwa najifunza how to accurate in prophecy. Kwamba jinsi gani naweza kuwa nipandishe viwango vyangu vya kuona maono, kuona unabii na vitu kama hivyo. Akasema if you wanna be accurate in prophecy, take your time reading about the accurate prophets. Haleluya. Akasema ukitaka kuwa nabii bora, tumia muda wako kuwafuatia manabii bora wengine. Anasema ukianza kufuatia hivyo, kuna picha unataka kuzitengeneza akilini mwako, alafu Mungu anakuvusha level nyingine. Kwa hiyo wengine mkiwa kwenye maombi, kijana huyo sasa katoka kuangalia picha ya nani sijui nani nani sijui siwajui sana. Maana siwafuatiliaje, hawanihusu. It's none of my business.
Iko nje na mambo yangu.
Haleluya. Kwa akiingia kule anakumbuka alivyomwona nani sijui. Sijui nani sijui. Yuko amevaa nguo ya ndani anacheza. Yuko rapa pashaka pa. La brasakatara. Baadaye anakaa pembeni kitandani, anaanza kutafakari picha hiyo. Lakini ukispendi muda wako kujifunza vitu vya msingi, ukifumba macho namna hii unaona meli, unaona umenunua meli. Ukifumba macho yako namna hii unaona umenunua ndege, helikopta hiyo inapita hewani. Ukifumba macho unaona umenunua gari nzuri ya kifahari ya milioni 300. Ukifumba macho unaona nyumba ya kifahari ya milioni 800. To the end of the day, that will be your life.
Hayo itakuwa ndio maisha yako.
Haleluya. Ndio maana ukishaokoka sio kila kitu cha kuangalia, sio kila kitu cha kusikiliza. Kuwa busy na mambo ya msingi peke yake. Haleluya. Nishatoka sasa kwenye somo langu. Kwa hiyo sasa, madhabahu yanaweza kuwa ni maneno unayoongea. Haleluya. Yanaweza kuwa ni maneno unayoyaongea. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, haleluya, inawezekana ni mikataba uliyoifanya. Mikataba uliyoifanya. Kuna wengine hapa mlikwenda kutafuta pesa kwa waganga. Mlikwenda kutafuta utajiri. Ulipokwenda kutafuta utajiri, mkaingia makubaliano wewe na mganga. Kuna makubaliano mkaweka, mkatengeneza naita covenant. Mkaingia makubaliano, ile ni madhabahu mpendwa. Kuna wengine mliingia makubaliano na waganga hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulitengeneza nini? Agano. Ulitengeneza madhabahu. Kuna wengine mlitengeneza madhabahu na wake zenu. Leo mmewaacha mfanikiwe. Kumbe agano ni madhabahu. Madhabahu ya mke wako inakutaka mrudie wewe. Haleluya. Ukazaa naye ukamwacha. Ukaona kimada mpya kwanza ukamwacha.
Leo haufanikiwi. Mwanamke yuko analia, analia kule Ndurugumi kule. Wewe umekaa mjini huku soko la mahindi unatesa tu. Unashangaa ufanikiwi. Anakulilia, ulifanya agano naye. Mlifanya agano naye, unavozaa na mtu umetengeneza agano la damu. Hiyo ni madhabahu. Hiyo ni inaitwa agano la nini? Blood covenant.
Agano la damu.
Kwa akikulilia lazima maisha yako yaharibike. Hata wazazi wetu, nilizungumzia sana Jumapili kwa habari watu wasiojali wazazi. Wazazi wetu tulifanya nao wana maagano na sisi ya damu. Ndio maana akikulilia kule, wewe maisha yanakuwa mabaya. Hiyo ni madhabahu ya wazazi. Haleluya. Kuna wengine imefunga na madhabahu za wazazi wenu. Ni madhabahu ndugu. Kupitia agano kati ya damu kati ya wewe na wazazi wako au kati ya wewe na mume wako, linaruhusu roho za giza ziingie na kutoka. Tumesema madhabahu ni sehemu ambayo inaruhusu roho kuingia na kutoka. Majini yanaingia, yanatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku nilifundisha, japo siwezi kuongea hapa. Wale watu msiotulia na ndoa zenu, hasa wanaume, kufanikiwa kwako ni historia. Narudia hii, wanaume nisikilizeni. This is very serious. Kama mtulii na ndoa zenu, wewe kufanikiwa sio rahisi. Kwa sababu unaingia maagano na watu wengi. Wengine wana majini huko, wengine wana mamizimu huko, wote tumefunga nao maagano. Yote yanakufuata wewe. Unaweza kutoboa kimaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa madhabahu, kuna madhabahu za aina nyingi. Sasa ili Mungu akutane na mtu au ili shetani akutane na mtu, lazima iwepo madhabahu. Ili Mungu akutane na mtu au ili shetani akutane na mtu, lazima iwe madhabahu. Kitabu cha Kutoka 20:24. Exodus 20:24. Kutoka 20:20 na ngapi?
24.
Ehe, some haraka sasa.
Neno la Mungu linasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yako, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Ehe. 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 Angalia. Ili Mungu ambariki mtu, mtikise mama hapo, mwambie sikiliza, itakusaidia. Ili Mungu ambariki mtu, lazima utengeneze na yeye madhabahu. Ndio maana siku moja nikamwambia wale ambao mnataka mtumikie Mungu, unatamani mtumikie Mungu na Mungu atembee na wewe. Mungu hawezi kutembea na wewe kama huna agano naye. Na wazungumza na wewe mnaotaka mtumikie Mungu sasa. Mungu hawezi kutembea na wewe kama huna madhabahu naye, agano naye. Hawezi. Mungu, kuna wengine wanatamani Mungu akutajirishe. Mungu hawezi kukutajirisha kama huna madhabahu naye. Haiwezekani. It is impossible. Mungu hawezi kufikisha kwenye level fulani kwenye maisha yako kama hauna agano naye. Ndio maana kabla hujasema na kwenda kufungua kanisa mahala, lazima ufanye agano na Mungu. Na akujibu, usiashumu amekujibu. Alishanijibu hapa, mambo mbele kwa mbele. Lazima ufanye naye agano na umsikilize. Ukisoma Biblia kitabu cha Zaburi inasema, nitieni watakatifu waliofanya agano na mimi la utajiri. Kumbe kuna mtu ili utajirike kwa Mungu lazima ufanye na agano naye, kwamba Mungu nitajirishe. Mhubiri mmoja anaitwa Kenneth Copeland. Huyu baba yuko Marekani kule. Ni mhubiri maarufu sana na ndio mhubiri tajiri kuwahi kutokea duniani. Anaitwa Kenneth Copeland. Huyu baba alikuwa ni maskini sana. Nisome ushuhuda wake nikashangaa sana. Huyu baba alikuwa ni maskini sana, Kenneth Copeland. Akawa amekwenda mahala fulani wakati hajamjua Mungu vizuri. Akawa amekwenda kwenye mkutano fulani wa mhubiri mmoja maarufu sana Marekani anaitwa Hagin.
Alipofika pale, Bwana Hagin akanahubiri kwa habari ya agano la utajiri. Kenneth Copeland akachukua hatua ya imani. Akasema ijapokuwa mimi ni masikini, lakini leo naweka agano na Mungu, nataka Mungu anitajirishe. Na Mungu akinitajirisha, mimi nitainua kazi yake. Kenneth Copeland akafanya agano, akasema kuanzia leo, tutaangalia baadaye, maana agano lazima kuna sadaka nyuma yake, sio maneno tu. Kenneth Copeland akasema from today 90% of what I get I will sow to the altar.
Kuanzia leo 90% ya ninachokipata nitaipanda madhabahuni.
Haleluya. Akaweka agano kwamba mimi akasikiliza yale mafundisho ya utoaji akabarikiwa sana. Huo ni fundisho, ni ushuhuda wa Kenneth Copeland, usiuige. Akasema kuanzia leo nachukua hatua imani, 90% ya pesa zangu tapanda madhabahuni, alafu nataka Mungu anitajirishe. Nakwambia baada ya miaka michache yule baba alikuja kuwa billionaire, kutoka zero, from zero to billionaire kwa muda mfupi sana. Alifanya agano na Mungu. Kuna wengine hata kutoa fungu la 10 hapa wanaleta mafungu ya 10 ya kiongo. Fungu la 10 10,000 analeta 1,000. Kumbe amedanganya. Kavuna gunia 20 analeta fungu la 10 gunia moja au debe mbili. Hey, nabii nimeleta fungu la 10 langu ila hapa. Hey, nibarikiege. Hauna agano na Mungu huwezi kubarikiwa. Listen, sikufundishi uletee sadaka, mimi sihitaji sadaka yako. Maana inisaidii chochote. Nachosema ni ili Mungu atuinue kiutajiri, lazima tuweke agano naye. Kama wewe unasema mimi nataka nimtumikie Mungu kupitia utoaji, lazima uweke agano naye la utajiri. Believe me or not, or it is your choice.
Niamini au hapana, hiyo ni chaguo lako.
Hallelujah. Kwa hiyo sasa, ili Mungu akutane na wewe au roho yoyote ya giza ikutane na wewe, lazima ikutane na madhabahu. Ndio maana ukitaka kuita mizimu ya kwenu ije, lazima utafute makuhani wa kimizimu, lazima waite wazee, wahenga, wafanye manyanga pale, wakukabidhi kwenye nini? Kwenye mizimu. Tunaweza kuwewe ukaenda ukaitaita tu mizimu, mzimu njoo, mzimu njoo. Si mpaka wafuate wataalamu wakupeleke kwenye madhabahu zao, kwenye vijumba vyao vya asili, wakufanyie mambo fulani, wakuvishe nguo fulani, wakupigie ngoma fulani. Kule kanda ya Ziwa kuna kabila inaitwa Wakurya. Wale ikifika mwisho wa mwaka kuna ngoma anakuwa anapiga. Alafu kama kuna kijana wanataka wambariki, wanapiga zile ngoma, wanakuwa wanamzunguka, wanaimba nyimbo fulani hivi za kishetani, wanambariki kishetani. Yale ni nini? Zile ni madhabahu. Maana kile mizimu haiwezi kuja kumsikiliza kama hakuna madhabahu. Pia kwa Mungu, Mungu hawezi kusikiliza kama hakuna madhabahu. Maana yake ili Mungu akusikilize wewe, lazima utafute point of contact. Yaani mimi huwa nasafiri natoka hapa, ninakwenda kwa watumishi walionipita viwango, ninakwenda wananiwekea mkono. So kila kitu nikipata ni kwenye maombi, kuna vya kuingia kwenye maombi, kuna vya kuwekewa mkono. Kuna vitu vingine nikiona nimepungukiwa.